Momba ni kati ya wilaya nne za mkoa wa Songwe ambayo imebahatika kuwa na vivutio vingi vya utalii na vya kipekee hapa nchini Tanzania. Licha ya upekee wake, vivutio hivyo bado vinahitaji msukumo wa serikali na jamii kuvitambua na kuvijengea mazingira rafiki ili kuvitangaza viweze kuleta tija na mafanikio kwa uchumi wa Tanzania. Vivutio hivyo ni kama vifuatavyo: maporomoko ya maji, unyayo wa mtu wa kale, engo la kanisa la Katoliki parokia ya Mkulwe, utawala wa machifu, utamaduni, mila na desturi za makabila la Wanyamwanga, bwawa la chumvi, pamoja na fukwe za Ziwa Rukwa.
Hili eneo tunalolielekea linaitwa Ng'ongo.
Kung'ongo.
Ng'ongo. Katika eneo hili hapa tunapopaendea hapa, jirani yetu pana mwamba wenye umelala. Huo mwamba umelala mithili ya kwamba kama chini huku ni ubao, alafu huko chini kuna alama ya michoro iliyochorwa na alama za vidole kama vidole hivi. Sasa hiyo michoro haijulikani ilichorwa na nani na ilikuwa ni lini, bado haijapatiwa ufumbuzi.
Mlima huu tuliposimama unaitwa Mlima Ng'ong'o. Mlima huu una historia nzuri sana na Mulwa, ambayo mtu yeyote akifika mahali hapa angeweza kusimuliwa, angetamani kutembelea na kusikiliza simulizi hiyo yenye kuvutia sana. Kwenye mlima huu tulipo, katika viunga vyote vinavyozunguka mlima huu, kwanza kuna mandhari nzuri kama ambavyo unaona. Kwenye hichi kilima nilichosimama cha Mlima Ng'ong'o kunaonyesha zipo nyayo za mtu wa kale ambaye mpaka sasa wanahistoria na watu mashuhuri ambao wanajua historia hawafahamu mpaka sasa kwamba ni nani aliyekanyaga unyayo huo. Wazee wa jadi na watu mashuhuri na wazee wa zamani na watu wanaofahamu historia, bado kila mtu anatangatanga kufumbua kitendawili hiki. Hatufahamu ni nani aliyechora alama hizo. Mpaka sasa ni kitendawili, hatufahamu ni nani aliyekanyaga unyayo huu. Mpaka sasa hatufahamu na vitu vingine ambavyo vinaonekana kwenye mlima huu ni nani alivifanya. Vingine vinaonekana ni vya kibinadamu. Wito wangu mimi kama mbunge, ni mahali pazuri ambapo kila Mtanzania, kila Mwanaafrika na kila Mwanamomba na kila mtu yote Mwanasongwe anapaswa afike ajionee mambo hayo mazuri.
Hapo panaitwa Mpona, ni lugha ya Kinyamwanga ikiwa na maana maanguko ya maji. Yale maanguko ya maji huwa yanakuwepo kwa muda wote na kwa msimu wote, na hususan kifuku maji yanakuwa mengi sana, na ukienda pale unakuta kuna rangi za dunia karibu rangi nne: bluu, nyekundu, njano, kijani, yani karibu rangi zote ambazo unaziona kwenye bendera ya taifa utaziona pale.
Sisi tulikuwa tuna zamani tulikuwa tunapata hadithi nyingi pale ne, na tulikuwa tunakwenda kushangaa shangaa maji yanaporomoka toka juu na nini. Kwa hiyo kuna vitu vingi wanashangaa, hata watu wa karibu tu kutoka Mbeya wakija huku wanashangaa, wanasema hivi kunaweza kuwa nchi tambarare kama hii?
Kuna eneo ambalo watu wote tunafahamu ni maeneo ya maajabu. Watu wamekuwa wakienda pale wanashangazwa na mambo yaliyopo pale, na nafikiri wote Wanyamwanga wa eneo hili mnajua kwamba lile ni eneo la maajabu, na ukienda vipi unaweza ukakutana na ndege wasio na vichwa. Yaani ni mahali ambapo pana mambo mengi ya ajabu. Kwa wenyeji wa huku mnafahamu habari za pale.
Kwanza hili eneo ni eneo la matambiko. Sisi kabila letu la Wanyamwanga tunaamini kabisa kwamba mizimu ipo, na mizimu ni wale machifu wa zamani waliofariki miaka hiyo. Tunaamini kabisa kwamba wapo na kweli wapo, kwa sababu maajabu mengi huwa yanafanyika kwenye maeneo yale. Sasa maeneo yale huwa tunatambika, na kwa sababu tunatambika, ni eneo ambalo kidogo ukiangalia linavutia. Kwa hivyo lile eneo tulikuwa tunapenda kwamba Watu wangelifanya kuwa eneo la utalii, kwa sababu pana mandhari nzuri, lakini pana vitu ambavyo kama vile anavyosema hizo rangi za dunia, wakaangalia maanguko ya maji, kwa kweli panafurahisha.
Vyanzo vyetu vya utalii kwenye wilaya ya Momba ikiwemo kuna unyayo wa mtu wa kale, lakini yale mapango yale na yale mawe yana michoro ya kale pale Ngangamo.
Hapa tulipo panaitwa Mlima Ng'ongo. Huu Mlima Ng'ongo una maeneo makuu mawili. Kuna eneo la kwanza ni hili ambalo lina mwamba huu ambao umelala hivi mithili ya kuchongwa. Katika mwamba huu kuna alama za michoro ambayo imechorwa kwa rangi ya wino mwekundu. Hapa kwenye mwamba huu kuna alama hizi za michoro ambazo zimechorwa mithili ya vidole vya binadamu, alikuwa anachovya kwenye rangi alafu anachora. Rangi hii imechorwa miaka mingi ambayo haitabiriki kwamba ilikuwa ni mwaka gani ilichorwa. Katika huu mwala kuna alama ya unyayo wa binadamu ambao umekanyagwa kwenye mwala huu, unyayo wa mguu wa kulia ambao ndio huu hapa. Huu unyayo unaonyesha kama mguu, unyayo wa binadamu mwanamke. Sasa haijulikani huu unyayo ulikanyagwa lini na aliyekanyaga alikuwa ni nani, ila kama alikuwa mwanamke au alikuwa mwanaume hatujui. Ni unyayo unaoonyesha kabisa alama za mguu wa kulia, kihesabu gumba hiki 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 cha tano. Kwa hiyo huu unyayo umekanyagwa kuelekea usawa wa eneo la mchoro ambako kuna michoro, ndiko unyayo huu ulielekeza huyu binadamu aliyekanyaga hapa kama alikuwa anaelekea huko. Sasa haijulikani kwamba huu unyayo unaweza ukawa ni moja ya pamoja na ile michoro au vipi, kwa sababu nao ni unyayo ambao umeonekana toka enzi zile za mababu waliukuta, na unyayo huu ulikuwa ni mzuri kabisa, unafiti kila mguu ukikanyaga unatosha. Kwa hiyo tunaomba watafiti waje kuangalia mambo kama haya ili wafanye utaalamu wao kugundua kwamba haya yalifanyika nini. Je, ni unyayo wa binadamu? Na kama ni mwala, je, nani aliyechonga mithili ya kuchonga mguu wa binadamu? Bado kiulizo kipo, hakijapatiwa majibu na ufumbuzi wake.
Kwa kweli Wamasai napo hapa wilaya hii ya Momba wanapatikana, ila angaja bado tuko wadogo, ila tunapatikana kwa sehemu hii. Asilimia nyingi nao wanapatikana hapa wilaya ya Momba, tupo kweli, na tunajishughulisha kwa ufugaji na ukulima pia, tunaanza kulima. Tunatamani kweli wageni wakiwa wanatutembelea, na tulitamani hata wangekuja kwa wingi sana, kwa maana tuna tamaduni zetu zile tunadumisha, ni zile zile mila zetu za Kimasai. Kwa kweli tunadumisha ni zile mila zetu, watu tunapenda watutembelee.
Wanawake tunashona sisi mashanga, tunashona tu tunauza hapa hapa, tunachukua mnadani tunauza.
Kuchaguliwa chifu wanakaa kata nzima, sio ukoo peke yao, hamuna wanaukoo kipindi kile hawapo kabisa, wanakuwa kata nzima wako pale. Tumkamate nani? Tumkamate nani? Tumkamate nani? Aha, kura zikikubalika wanamkamata huyu, anakuwa chifu, anakaa hapo.
Mimi niko hapa leo, nimeweza nikatoroka, naweza kaona wakulisha hapa kutoka na msinde, au uterefya, ndivyo inavyokuwa.
Kazi yangu ni kumshauri chifu muda ukifika. Sana sana tunaanzia na kuanzia mwezi wa 10 mpaka mwezi wa 10 na mwezi wa 12, tunahakikisha chifu ametembelea maeneo hayo na ametambikia. Kazi ya pili hiyo ya kumshauri chifu. Zamani tulikuwa tunachumbia, na tukishachumbia baba mkwe cha kwanza anakupa msitu na fyeka, alafu ikifika kipindi cha kulima unalima, ikifika kipindi cha mavuno unavuna, unapeleka pale kwa baba mkwe unakabidhi. Kitu cha kwanza. Kitu cha pili ilikuwa ikifika muda wa kuoa, tulikuwa tunaitana, walikuwa wanaitana wanaukoo wote kuhitimisha harusi hiyo. Na harusi hiyo walikuwa wanashauri hivi vitu vingi, lakini sisi tunavisema vyote. Kwanza walikuwa wanashauri mama mkwe, kwa sababu atakuwa ametoka maeneo aliyokuwa anaishi kwa babake na mama yake, anakwenda tena kwa maeneo mengine. Walikuwa wanashauri akaheshimu maeneo yale ambayo amekwenda. Hilo walikuwa wanaheshimu, walikuwa wanashauri na ilikuwa linafuatiliwa na ilikuwa linakubalika. Kadhalika hata mkwalima naye walikuwa na wanashauri hivyo, au walikuwa wanakemea hivyo. Kwa hiyo mkwalima akioa sehemu ambako ameoa, anatakiwa aheshimu baba mkwe zake na mama mkwe zake wote. Kama ni kusalimu, atasalimu kwa kupiga magoti na kupiga zile yale makofi. Ni heshima, heshima zetu za mila na desturi za Kinyamwanga na Kiwanda.
Unapozungumzia jimbo kuu la Mbeya, mwanzoni hapo kabisa unazungumzia ilikuwa inaitwa Vikarieti ya Tanganyika, ambayo vikarieti hii ilianzishwa tarehe 30 tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 1886. Kumbe historia yake ya imani, mlango wa imani ni hapa parokia Mtakatifu Boniface Mkulwe, ambapo wamisionari waliingia hapa miaka hiyo. Kwa kweli 1800 ukiambia 1899 jengo hili lilianza, yani huoni ule uchakavu wa ajabu ambao ningeutegemea. Huoni ule uchakavu wa ajabu miaka yote hiyo, unakuta jengo limesimama likiwa katika hali hiyo, ni kitu ambacho kilinishangaza. Ukiangalia hata zile tofali zake sio moja wala mbili, ukuta wake ule na tofali kama 4 zimewekwa pale, lakini material walitumia ya kawaida. Kwa mfano tukiangalia udongo huu, kuna mto Muni hapo, ndio walifyatulia tofali huko na wakatumia hizo tofali kwa ajili ya ujenzi wa kanisa hili. Kumbe walitumia malighafi za huku za kawaida, lakini pia ubora wa ile tofali yenyewe, namna walivyoichoma, wanahadisia watu kwamba zilichomwa katika ubora wa hali ya juu sana zile tofali. Kwa hiyo hii moja kwanza, ile ati kwanza ya hawa Wajerumani walioiweka inatufanya tufikirie kitu fulani na kuiga kitu fulani katika utalii wetu. Kumbe kwetu sisi ambao tunakuja kama watalii na kama kuangalia, ni vitu ambavyo vinatutafakarisha pia. Lakini udumivu wa mazingira ya jengo hili lenyewe linatupa funzo sisi ambao watu wote ambao watakuja kutalii, Namna gani tunaweza na sisi kuiga vitu ambavyo mwanadamu mwenzetu alikuja, kitu sio cha kwake, lakini akavifanya katika ubora na mpaka sasa tunaona katika hali hii. Kwa wote ambao watakuja ni kitu ambacho kitawapa namna mpya ya kutazama na kuona. Na kwa kiongozi mkubwa katika ukanda huu, nadhani sikosei ni mwaka gani hapa alikuja balozi wa Baba Mtakatifu Joseph Chinoti. Alifika na kuona pia. Kwa hivyo ni sehemu ambapo inatambulika na hadhi yake popote pale inajulikana na kuthaminika vile vile. Kuja kwa watalii, mwendelezo wa kuja kwa watalii sisi kwetu ni furaha, kwa sababu historia ya kanisa hili itazidi kutunzika, lakini pia kuenea sehemu mbalimbali za ulimwengu kupitia hawa watalii.
Leo ninaposema hivi, mwaka kesho tutakuwa tunaadhimisha miaka 125 ya uinjilishaji. Maana yake tangu wamisionari wa kwanza walipoingia katika jimbo kuu la Mbeya. Hivi sasa tumeshafanya uzinduzi, uzinduzi umefanyika mwezi wa 8, na sherehe sasa ambayo ni kilele ni mwakani.